Mabadiliko ya hali ya hewa nchini Kenya yanazidi kuathiri maisha ya raia wa Kenya na mazingira. Mabadiliko ya hali ya hewa yamesababisha matukio ya hali ya anga ya mara kwa mara kama vile ukame ambao hudumu kwa muda mrefu kuliko kawaida, mvua zisizo za kawaida na zisizotabirika, mafuriko na kuongezeka kwa joto. Kenya imeathiriwa kwa kiasi kikubwa na janga la mabadiliko ya tabia nchi. Shughuli za kijamii za kiuchumi kama vile ukataji miti, mifumo duni ya kilimo, uharibifu wa maeneo ya vyanzo vya maji na utoaji wa gesi chafuzi. Kenya inapofanya kazi kufikia malengo na kuzingatia mikakati yake ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kuwekeza katika hatua za kimkakati, kundi cha vijana cha Hatua wamewekeza muda wao katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kujihusisha na shughuli mbalimbali za mazingira. Na katika kipindi chetu cha leo cha Kioo cha Jamii tunalitambua kundi hili. Safari ambayo ilianza kama mzaha tu na kundi la vijana waliokusanyika pamoja.
So ilianza na few heads, tukachochana tu. Ile kuchochana tuka spread rumors, spreading rumors, wase wakakam na tukajoin. Ndio tukaanza na initiative ya kufagia mtaani.
Kikundi cha vijana cha Hatua kilianza na mpango wa kufagia soko. Walikuwa wakijipanga kila Jumamosi asubuhi na kuelekea katika vituo vya soko la Kasabuni kufagia kisha kusanya shilingi 20 kutoka kwa wafanyabiashara.
Tulianzia huko hapo inaitwaje? Hapo kwa estate tulikuwa tunafanya cleaning.
Cleaning gani haswa?
General cleaning, kufagia mtaa.
Kikundi cha vijana cha Hatua kilikuwa ni mpango ulianzishwa na vijana kwa wadi ya Babadogo katika eneo bunge la Ruaraka. Vijana hao walitoka Kariadudu, lakini hatimaye kundi yenye watu zaidi ya 30 ilipunguzwa hadi kuwa na wazaliwa wa Kasabuni pekee yake.
Tuli include hata mtaa jirani Kariadudu. Unaona? Tukianza ndio tulikuwa wengi sana. Na unajua pia kuweka mtu kutoka asubuhi hadi jioni hapa, naona kitu ya kukula pia unajua ni ngumu. Sasa kuna wenye walikuwa tu wanachoka juu yani kama kuna wengi wetu hatuna job.
Sly Juma, mshiriki wa kikundi cha vijana cha Hatua, akitoa ufafanuzi wa jinsi kikundi hicho kilivyokuwa eneo lenye wanawake wengi kabla ya mambo kubadilika.
Tukianza tulikuwa 30, tulikuwa men walikuwa 14. Tulianza na mademu wengi na wamama. Wamama si tulikuwa 16. But with time men wakatu overpower. Juu unapata watu wengi walikuwa hapa ni masingo mother. Sasa hiyo wameenda kutafuta.
Alielezea zaidi kile kilichomtia moyo kubaki kwa kikundi.
Kitu imeni motivate ni watu tuko nao. Ni watu pia niseme wako aje, ni watu wana cooperate, teamwork imekuwa sawa. Alafu tena ni unaona security hapa since hii place ianze. Hii place ilikuwa pale haipitiki. Kuna tunaita salga. Kipita kibahati unaweza pita ama ukose kupita, but since hii group ianze imekuwa ni mali unaweza kuja upite juu hapa ndio unapita ukienda coach.
True.
Sasa vitu kama hizo, umejua the moment tulianza watu wakaanza kuona tu changes kidogo kidogo. Sasa ukishaanza kuona changes changes, tukaanza hata goals ama dreams zikaanza ku expand. Sasa tukakuwa na a broader way ya kuangalia hii group. Sasa hiyo ndio imefanya hata tukae hapa sana juu unaona kumbe tunaweza fanya hii, tunaweza fanya hii, na hiyo ndio inatu keep moving.
Mama Zainab Awuor, mama na pia mfanyabiashara mmoja mshiriki wa kikundi, anatupa muktasari wa safari.
Hata vijana walikuwa wana maintain kufanya usafi hii area. Hata sasa hakuna uizi hapa sana kama kitambo.
Tuko sawa sana juu ya vijana.
Kikundi cha vijana cha Hatua hujishughulisha na shughuli tofauti za kimazingira kama vile kusafisha mto wa Nairobi River unaopitia daraja la Kariadudu eneo la Korogocho, Dandora. Pia kufyeka nyasi na kuzoa takataka, huku mradi wao wa hivi punde ukiwa ni bustani ya Kasabuni.
Kasabuni Park ni community, ni ya community. So hii ni kitu msee yote anaweza come, na tulikuwa tuna plan like in future to come. Hapa wase wanaweza come for photo shoot, wase wanaweza come like hizo ma hiyo tunaweza make places like mtu anaweza kuja honeymoon nini, ikuwe ni a better place, na bado tunataka tuilargen iende the other side. Ni venye tu ndio tumeanza.
Eneo ambalo zamani lilikuwa limetengwa, eneo ambalo lilikuwa likijulikana kwa wahalifu, eneo la Kasabuni Korogocho lilikuwa halipitiki, lakini kwa sababu ya kikundi cha vijana wa Hatua ni eneo ambalo sasa watu wanaweza kuingia na kutoka kwa uhuru bila wasiwasi wowote.
Wengi wetu ndio bado tulikuwa tunaharibu hiyo mtaa, hii mtaa. Ukiona simu unajichukulia unaigeuza yako, unaona? Ikakuwa at least ndio hii community kubaliana na sisi, tumeacha mambo mingi, tulifikiria tunaweza watengenezea park. Hakuna kitu kingine tuliona tunaweza wapatia poa. Na tukachochana tukatengeneza park na ni kitu inaendelea.
Hii area ilikuwa ni crime zone na bado ilikuwa ni dump site. Ya venye unaweza ona pale kwa ile bridge haikuwa inakrosika. Juu wase walikuwa kuna watu hiyo wanapita wakienda chuo. Hizo ma cases za crime zilikuwa hapo. Na mostly wase walikuwa wanado hizi crimes ni wase wa huku na neighbors wetu. So imekuwa ni journey refu. Maboi wetu wengine pia wamekuwa kimadwa juu ya hizi vitu dogo dogo, hizi petty crimes. So venye tuliona maboi wetu pia wanamadwa na ile form ya kureform ndo form, wase wakaona ni poa tukuje juu hii form hizi magroups zilikuwa zishaanza kukam, tukaona tukae chini, tunaweza jenga group tukamake Kasabuni a better place.
Kikundi hicho pia kinajihusisha na kupanda mboga, mboga ambazo huuzwa kwa watu katika jamii. Shughuli nyingine pia ni ukusanyaji wa takataka, chupa za plastiki ambazo baadaye huuzwa na kutengenezwa tena. Kama kundi, safari ya Hatua imekuwa na changamoto.
Hii mto ikiwa chafu, unajua hata kuiosha tunaoshanga bila gumboot. Tools pia ni hao watu tu wa mtaa, mtu anaamua anatuletea kijiko moja rek, gumboot tunajinunulia pia saa zingine, unaona. Na pia tumenini due to climate change, sana sana tunapenda shughuli na miti, tree planting. At least unajua hii climate ina absorb air, unaona, kitu kama hiyo. Bado mtu anaweza pata mahali anaweza tulia.
Katika eneo ambalo usalama umekuwa swala kuu, mabadiliko yamebadilika sana kwa kuwa jamii na kikundi sasa wana uhusiano mzuri.
Kurelate na wase hapa venye tuko si ni wase tunajuana. Hii mtaa tumegrow hivi venye tuko tukiwa wadogo, tulikuwa tu tunacheza ball kimoja, unaona? So ile through kugrow tunajuana, najua huyu anatoka base fulani, huyu anatoka base fulani. So ile kukam kuweka heads pamoja inakuwaga ni tunajuana. Alafu kitu hii iko pia inatu drive ni respect. Juu tuna rules zetu pia zinatuguide.
Communities nao kwa sahii tunasikizana vizuri sana, hata tukiwa na hitaji si wa meet, wanatupatia support tu ile kidogo inapatikana. Kaa sahii tuna plan first anniversary yetu ni tulikuwa tuna plan hii Januari juu ili nimekuwa na mambo mingi. Sasa hata kuna wenye wameamua kutusupport.
Huku mkutano wa mwaka jana wa ugatuzi ukizingatia mabadiliko ya hali ya hewa na mada ikiwa utawala wa ngazi nyingi kwa hatua ya hali ya anga, haswa uhamasishaji wa kimataifa katika kufungua uwezo kamili wa hatua za hali ya anga wakati na baada ya janga.
Tunakuanga hadi na ka eco school ya watoto, tutawafundishanga Nursery, kupanda miti, umuhimu wa kupanda miti.
Watoto?
Watoto.
Okay.
Na pia hata community kuna watu pia hukam, umuhimu wa kupanda miti.
2 years from now tutakuwa tumemake a big move juu utapata this place itakuwa tu the same. Tutakuwa tumedo a lot. Kama ni kuplant trees, kama ni kudo vitu zingine, tutakuwa tumeplant trees na hata hizi trees zitakuwa zimegrow. Hata hizo nini kama hizi maembe zitakuwa itakuwa ni a big move. Najua itakuwa somewhere.
Kuangazia hatua za hali ya hewa kulihitajika kutokana na athari mbaya za mabadiliko ya hali ya anga katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini Kenya. Na kutokana na mabadiliko hayo, vijana kutoka Kasabuni wa Hatua na waanzilishi wa kikundi hiyo wamekubali mabadiliko hayo na kuamua kufanya kazi nayo. Valentine Odhiambo, Kioo cha Jamii.